Kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao ulipigwa pale CCM Liti, Simba akiibuka na ushindi wa bao 1-0. Mara baada ya mchezo kutamatika, alihojiwa bwana mdogo Ladack Chasambi kwamba yeye kwake role model ni nani ambaye anamtazama kama kioo. Watu wengi waliamini huenda angetaja wachezaji wa nje, huenda angetaja wachezaji ndani ya kikosi chake, lakini swali lilikuwa ndani ya kikosi chake ni nani anajifunza. Akazungumza kwenye kikosi chake hamna anayemtazama kama role model wake, bali akazungumza kwenye ligi yetu Maxi Mpia Nzengeli wa Young Africans ndiye anayemtazama kwa sababu ya aina ya uchezaji wake, namna anavyowajibika na hakuna mchezaji anayepinga. Ndio ilikuwa kauli ya Ladack Chasambi. Sasa kauli hiyo imechukuliwa na watu wengine negative, wengine wakichukulia positive kwamba aliwakejeli wachezaji wa Simba Sports Club. Sasa hasa upande wa wapinzani wake ndio wanaitumia kauli hiyo kuwakebehi Simba Sports Club. Mchambuzi wa soka Tanzania EDO Kumwembe anasema baada ya mchezaji wa Simba Sports Club Ladack Chasambi kusema kuwa Simba hakuna mchezaji anayemtazama kama role model wake, bali anamtazama Maxi Mpia Nzengeli kama role model wake. Mwandishi mkongwe huyo amezungumza na ameachia comment yake kwenye posti hiyo akisema, namuunga mkono kwamba kuna mchezaji ukimtazama Simba unasema huyu ni mtu na nusu, anastahili hata kuosha viatu vyake? Hapana. Miaka kadhaa nyuma angesema hivyo wakati Chama na Miquissone akiwa katika ubora wao, ningemkata vibao hadharani. Kwa hiyo alichokisema Ladack Juma Chasambi kwa sasa yupo sahihi kabisa pasipo kukosea. Ni mkongwe wa mchezo EDO Kumwembe akimuunga mkono bwana mdogo kwa kile ambacho alikizungumza na kuweka wazi kwamba kwa Simba hakuna mchezaji ambaye anamtazama, lakini EDO Kumwembe akizungumza na kusema kwamba kama Ladack Chasambi angezungumza wakati Miquissone na Chama Clatous wapo kwenye piki ya ubora ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, hapo angeweza kumpiga hata makofi. Lakini kwa sasa hakuna mchezaji ambaye anaweza akamzungumzia kikosi cha Simba pale kwamba anaweza kawa ni bora zaidi ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha wananchi. Baada ya siku moja tu, siku iliyofuata wananchi wametoa dozi nene ya bao 5-0 dhidi ya Fountain Gate, na kwenye mchezo huo Maxi Nzengeli hakuwepo. Imagine sasa kama role model wake angekuwepo kwenye kikosi ambacho kilitoa dozi nono ya goli 5-0 ingekuwa vipi? Si kiama kingetokea kwenye uwanja wa KMC Complex. Kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao ulipigwa pale CCM Liti, Simba akiibuka na ushindi wa bao 1-0. Mara baada ya mchezo kutamatika, alihojiwa bwana mdogo Ladack Chasambi kwamba yeye kwake role model ni nani ambaye anamtazama kama kioo. Watu wengi waliamini huenda angetaja wachezaji wa nje, huenda angetaja wachezaji ndani ya kikosi chake, lakini swali lilikuwa ndani ya kikosi chake ni nani anajifunza. Akazungumza kwenye kikosi chake hamna anayemtazama kama role model wake, bali akazungumza kwenye ligi yetu Maxi Mpia Nzengeli wa Young Africans ndiye anayemtazama kwa sababu ya aina ya uchezaji wake, namna anavyowajibika na hakuna mchezaji anayepinga. Ndio ilikuwa kauli ya Ladack Chasambi. Sasa kauli hiyo imechukuliwa na watu wengine negative, wengine wakichukulia positive kwamba aliwakejeli wachezaji wa Simba Sports Club. Sasa hasa upande wa wapinzani wake ndio wanaitumia kauli hiyo kuwakebehi Simba Sports Club. Mchambuzi wa soka Tanzania EDO Kumwembe anasema baada ya mchezaji wa Simba Sports Club Ladack Chasambi kusema kuwa Simba hakuna mchezaji anayemtazama kama role model wake, bali anamtazama Maxi Mpia Nzengeli kama role model wake. Mwandishi mkongwe huyo amezungumza na ameachia comment yake kwenye posti hiyo akisema, namuunga mkono kwamba kuna mchezaji ukimtazama Simba unasema huyu ni mtu na nusu, anastahili hata kuosha viatu vyake? Hapana. Miaka kadhaa nyuma angesema hivyo wakati Chama na Miquissone akiwa katika ubora wao, ningemkata vibao hadharani. Kwa hiyo alichokisema Ladack Juma Chasambi kwa sasa yupo sahihi kabisa pasipo kukosea. Ni mkongwe wa mchezo EDO Kumwembe akimuunga mkono bwana mdogo kwa kile ambacho alikizungumza na kuweka wazi kwamba kwa Simba hakuna mchezaji ambaye anamtazama, lakini EDO Kumwembe akizungumza na kusema kwamba kama Ladack Chasambi angezungumza wakati Miquissone na Chama Clatous wapo kwenye piki ya ubora ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, hapo angeweza kumpiga hata makofi. Lakini kwa sasa hakuna mchezaji ambaye anaweza akamzungumzia kikosi cha Simba pale kwamba anaweza kawa ni bora zaidi ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha wananchi. Baada ya siku moja tu, siku iliyofuata wananchi wametoa dozi nene ya bao 5-0 dhidi ya Fountain Gate, na kwenye mchezo huo Maxi Nzengeli hakuwepo. Imagine sasa Kama role model wake angekuwepo kwenye kikosi ambacho kilitoa dozi nono ya goli 5-0 ingekuwa vipi? Si kiama kingetokea kwenye uwanja wa KMC Complex.